Sheria. Kamanda Mtafungwa nimemwona katika tukio moja la hivi karibuni kwenye clip moja, nimeona askari wetu mkuu wa usalama barabarani wa mkoa fulani akisimamisha gari na kuta abiria wametakiwa na mwenye gari kuchuchumaa. Watu wamezidi kwenye gari, baada ya kuendelea kusimama eti abiria wanachuchumaa ili ionekane kwamba hakuna abiria aliyezidi. Hali ya namna hiyo haikubaliki. Na mimi namuunga mkono yule kamanda aliyesema hao wote waliosaidia mtu kuvunja sheria na kujificha wanapasa kuwa wadau wa uhalifu na wachukuliwe hatua inavyopasa. Na hili ni waombe wananchi wetu wote. Jamani, zinapotokea ajali zinaangamiza roho zetu. Hakuna uharaka ambao unaweza ukapelekea wewe uumie, upate ulemavu wa maisha au hata kupoteza maisha. Ni heri usubiri upate gari jingine, uingie gari, siti zikishajaa ndo uondoke, usubiri gari jingine. Na bahati nzuri kwa ubora wa barabara zetu sasa hivi hatuna uhaba wa vyombo vya usafiri. Serikali inawashauri wafanyabiashara wenye uwezo waombe leseni za usafirishaji wa abiria kutoka LATRA kwenye maeneo yenye uhitaji wa magari hayo, hususan katika mikoa ya Simiyu, Kagera, Kigoma, Mara, Geita na kwingineko, ili tuondokane na utaratibu wa teksi kugeuzwa kuwa ndio gari la kubeba abiria. Lakini kamanda, juzi nilikuwa Simiyu, nimezungumza na askari pale na maofisa na wakaguzi. Inaonekana hata baadhi ya askari wetu ni wamiliki wa vigari vidogo vya abiria. Sasa ukiwa ndio msimamizi wa sheria na wewe mwenyewe ndio mmiliki, sasa hilo bwana lazima uchukue hatua hata wewe kwa vijana hao. Mkoa wa Simiyu umekubaliana kwamba yale magari hayatatumika kutokana na athari mbaya wanayoona magari yale yakifanya, na kushauri wenye magari yale, kama unayo manne uza, ununue gari kubwa moja la kuweza kubeba abiria. Na mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, ndio ushauri wangu kwenye hilo. Makamanda, tusiwe na muhali, kwa sababu matatizo yakitokea sote tunalaumiwa kwamba ni wadau, na pengine tunasemwa kwamba ni rushwa zinazosababisha ajali kutokea kwa sababu hatuchukui.